Wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio
Karibu, karibu Yesu, karibu mahali hapa, karibu, karibu Yesu, karibu mahali hapa, karibu, karibu Yesu, mahali hapa, karibu Yesu, mahali hapa. Useme nasi mahali hapa, utufundishe habari zako. Karibu, karibu Yesu, karibu mahali hapa, karibu, karibu Yesu, karibu mahali hapa.
Baba yetu
Useme nasi moyoni mwangu, useme nasi moyoni mwangu.
tunakushukuru kwa neema yako, asante kwa upendo wako mkuu Baba. Ambaye
Hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Mshukuru Mungu kwa ajili ya vipindi vyote ambavyo vimekwisha kupita mbele yetu, ambavyo vimekwisha kupita huko nyuma yetu.
neno lako, Roho Mtakatifu, tunaomba neema yako iwe pamoja nasi, malaika wako, nguvu zako
Mshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo uliye juu, Mwokozi, tunakushukuru. Mwokozi, tunaliadhimisha jina lako.
katika jina Baba, tunaliinua jina lako Tunasema asante Bwana, tunakukaribisha katika ibada ya siku ya leo.
Baba, asante, asante lako Yesu Kristo.
Karibu ndani yetu, karibu ndani ya mioyo yetu, karibu ndani ya maisha yetu, karibu ndani ya kila mmoja. Bwana, tunakuomba uzaliwe ndani yetu. Ulipozaliwa siku kama ya leo, Bwana, tarehe kama ya leo, ya kwamba ndio tumeweka ya kwamba tutaazimisha kuzaliwa kwako. Tunasema asante kwa maana ulizaliwa kweli, uko hai, unaishi milele. Tunasema ukazaliwe ndani ya maisha yetu, ukazaliwe ndani ya roho zetu, ukazaliwe ndani ya familia zetu, ndani ya afya zetu, ukatuumbe upya, ukatutengeneze upya, ukatutengeneze upya Bwana, katutengeneze njia zetu, mapito yetu. Baba, tunahitaji badiliko la ndani, tunahitaji badiliko rohoni, tunahitaji kuisha upya, tunahitaji kuinuliwa tena. Yamkini kuna watu wamekata tamaa na safari ya wokovu, wamekata tamaa, wanasema mimi sitaendelea na wokovu kwa maana nimechoka haya mateso ya maneno ya watu, haya mateso, nimechoka, nimedharauliwa vya kutosha. Ninasema Bwana, ukatushike mkono tena, katuinue Bwana. Ndio maana ukasema, unawaambia wanafunzi wako, tazama duniani mnayo dhiki, lakini jitieni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana, umeushinda ulimwengu Yesu Kristo. Ukasema kwenye kitabu kile cha Mathayo 11:10-21, ukasema tazama ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio watakaoingia. Baba, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji Roho Mtakatifu, maana bila Roho Mtakatifu sisi hatuwezi. Tunakuhitaji Bwana siku ya leo katika ibada hii, ukatujaze nguvu mpya, tukatembee Bwana na wewe katika njia zako zikupendezazo. Bwana, tunahitaji neema na kibali machoni pako. Tunaomba baraka zako zifurike hemani mwako. Kamata kila eneo, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, hema lote tunamimina utukufu wako na nguvu za Roho Mtakatifu zinatamalaki mahali hapa. Baba, achilia neno lako likaguse mioyo ya kila mmoja mmoja, na baraka zako zikaambatane nasi. Tunaomba yote tukiamini katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Sema amen. Sema amina tena. Piga Yesu makofi tena. Ongeza makofi. Shukrani zako Baba, pokea Baba, shukrani zako Baba, pokea shukrani zako Baba, pokea Baba, shukrani zako Yesu, pokea shukrani zako Baba, pokea Baba, shukrani zako Baba, pokea
Baba, shukrani zako Baba, pokea shukrani zako Yesu, pokea Baba, shukrani zako Baba, pokea shukrani zako Yesu, pokea Baba, shukrani zako Baba, pokea shukrani zako Yesu, pokea Baba. Haleluya, haleluya, haleluya. Cheza kwa Yesu namna hiyo. Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Paulo na Sila.
Upendo, jamani, upendo, upendo, kweli upendo, upendo ni siri ya moyoni, upendo ni siri ya ndani, hakuna ajuaye kupima upendo, hakuna awezaye kupima upendo. Waliposema hunifai, nikakumbuka mara ngapi umenisaidia Bwana. Waliposema hauwezi, nikakumbuka mangapi ulonishindia Bwana. Nimejua ni kwa moyo wangu wote, ni kwa akili zangu zote, hata kwa maisha yangu yote, na kwa nguvu zangu zote. Ninakupenda Bwana, ninakupenda sana, ninakupenda Bwana, mimi ninakupenda sana, nakupenda mie Bwana, nakupenda Bwana, nakupenda sana Bwana, eh, eh, eh. Nakupenda Yudadie Bwana, love you Lord, nakupenda mie Bwana, eh, eh, eh. Nakupenda. Ulikuwa enzi na utukufu mbinguni, ukanifuata mimi niliye
Amen.
Sema nami, sema nami, sema na mimi Bwana. Sema nami, sema nami, sema na mimi Bwana. Sitaona haya ninapopigana na adui langoni, maana Bwana anasema nami. Sitaona haya ninapopigana na adui langoni, maana Bwana anasema nami. Sema nami, sema nami, sema na mimi Bwana. Sema nami, sema nami Bwana, sema na mimi nakuhitaji. Sema nami, sema nami mambo yote, sema na mimi Bwana. Huduma yangu, sema na mimi Bwana, sema na mimi, sema na mimi Bwana. Sema na mimi, sema na mimi, sema na mimi Bwana. Wanaisraeli walipofika jangwani, maana Bwana ulisema nao. Wana wa Israeli walipofika jangwani, maana Bwana ulisema nao. Walikuita, ulisikia, maana Bwana unasema nao. Wako watu wengi wanatamani kusema nawe, wewe Bwana sema nao. Wameomba sana, wanataka Bwana watendee, sema nao. Wanalia Baba, wanaomba kwako, maana Bwana sema nao. Ninaomba Yesu, ninaomba Bwana, wewe Yesu sema nao. Najua jina lako Bwana linatenda, najua jina lako Yesu linaponya, najua jina lako Bwana linatakasa, Sema nao Bwana, sema nao Bwana, sema nami, sema nami Bwana, sema na mimi Bwana, mbele zako mimi, sema nami, naomba Yesu, sema nami, sema na mimi katika huduma yangu, sema na mimi, sema na mimi Yesu, sema na mimi masaa yote, sema na mimi zote, sema na mimi Bwana, sema na mimi Bwana.
Haleluya, haleluya. Mwambie Yesu aseme na wewe asubuhi ya leo. Mwambie Bwana aseme na wewe. Hey, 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 hey. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wanatamani kusema na Bwana asubuhi ya leo? Amen, amen, amen. Mungu awabariki sana. Haleluya. Basi tutaendelea na kipindi chetu cha sifa.
Basi nikaribishe kama kuna mwimbaji mwingine. Karibu Esther, na Mungu akubariki.
Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Miujiza yake Yesu iliwashangaza wengi, aliponya watu wengi wenye magonjwa. Yesu aliyakemea, mapepo yakawatoka. Yesu alimponya naye akaona. Kumbuka yule mwingine mwenye mapepo, Yesu aliyakemea, mapepo yakamtoka.
Amen.
Gusa pinda lake Yesu, gusa pinda lake, gusa pinda lake Bwana Yesu, utabarikiwa. Gusa pinda lake Yesu, gusa pinda lake, gusa pinda lake Bwana Yesu, utabarikiwa. Gusa pinda lake Yesu, gusa pinda lake, gusa pinda lake Bwana Yesu, utabarikiwa. Mwanamke mmoja mwenye kutokwa na damu nyingi kwa muda wa miaka 12, hali yake ilizidi kuwa ni mbaya sana. Inasikitisha, oh, inatia huruma. Alimfuata Yesu akagusa pindo lake, na hali yake ya ugonjwa ikakoma. Mfuateni Bwana Yesu wenye magonjwa na shida, oh, wenye huzuni na mateso moyoni na masumbuko, oh, mguse pindo lake, gusa pindo lake Yesu, gusa pindo lake, gusa pindo lake Bwana Yesu, pate uponyaji. Gusa pindo lake Yesu, gusa pindo lake, gusa pindo lake Bwana Yesu, utabarikiwa.
Amen.
Unajua mchungaji anayehubiri habari hizi na kukemea dhambi huwa anachukiwa sana. Serious. Watu wanataka tu kusema, jamani pokeeni baraka, pokea uzima, chukua magari, nenda nayo. Nenda na magari sawa. Lakini unaenda na magari, unaenda na baraka, unaenda na nini? Lakini ujue kwamba kuna mbingu. Kuna nini? Kuna nini? Kuna maisha baada ya leo. Maana nitakufa na wewe utakufa. Haleluya. Hakuna atakayeishi milele. Lazima tuishi maisha yanayompendeza nani? Mariamu akaishi maisha yanayompendeza nani? Nikupe siri, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Sikiliza. Sikiliza. Kwa kanuni za Kiyahudi, tamaduni za Kiyahudi, alikuwa binti haolewi bila kukaguliwa. Bila kufanyaje? Wewe mchungaji, tulia basi na watoto wako. Haleluya. Kwa kanuni za Kiyahudi, alikuwa binti hawezi kuolewa bila kuchunguzwa kama ni bikira, kama alivyokuwa Bikira Mariamu. Kwa hiyo unachukuliwa na wazazi wa kike, wanakupeleka kwenye chumba maalum, wanakuchunguza, wakihakikisha uko vizuri ndio wanakuruhusu kwenda. Kwa sababu ukienda huko hivyo, sikiliza, ukienda Waingereza wanasema ukienda ni used. Na wakati wewe ni binti, hujawahi kuolewa ukaachika, hujawahi kuoa ukaacha, wanajua kabisa huyu ataenda kutudhalilisha. Na kwa mujibu wa Agano la Kale, ulikuwa unapigwa mawe mpaka unakufa. Yaani ukikutwa tu wewe sio bikira, unapigwa mawe mpaka unafanyaje? Unakufa. Wanasema huyu ni najisi kwetu, ametunajisi ukoo mzima.
Hizi kanuni hata huko Usukumani nilikuwa nazisikia kwamba Wasukuma wanajitunza kweli. Yaani binti akisukuma akiolewa sio bikira, akienda kule wakijua ng'ombe zinarudi, si ndio? Zamani si ilikuwa hivyo? Zamani ilikuwa hivyo. Lakini leo mama yangu, kumekucha, kumechangamka. Eh? Yaani ndoa za leo hatufungishi ndoa mpya, tunakamilisha. Tunafanyaje?
Tunakamilisha.
Yaani sasa hivi ni kukamilisha. Unaweza kukuta binti hajawahi kuolewa, hajawahi kijana kuoa, lakini anawajua wanaume wote wa mtaani. Kila mwanaume anayepita, huyo huyo namjua kila kitu, huyo na fulani. Sasa wewe umekuwa kopo la chooni, umekuwa mwanamke. Lazima thamani yetu tuitunze. Sema amen. Sema amina.
Amen.
Unajua wewe mwenyewe ukiwa umetunza thamani yako, ngoja nikwambie. Kuna wengine waliyafanya hayo akiwa hajaokoka. Nisikilize vizuri. Nimewahi kuhubiri Dar es Salaam pale nikawaambia kitu hiki. Nikamwambia kuna wengine wamefanya hivyo, alikuwa hajafanyaje? Hajaokoka. Akafanya uzinzi, alikuwa ndani ya ndoa au nje ya ndoa, lakini pia kuna mwingine alikuwa kijana, aliyafanya hayo akawa anazini na binti au anazini na kijana wa kiume, yeye ni binti, hajaokoka. Akiokoka, nisikize vizuri. Ukiokoka maana yake umefanyika kuwa bikira kwa Yesu. Sema amen.
Amen.
Piga Yesu makofi basi.
Amen.
Yaani Yesu anakupa nafasi ya kurudi katika uhalisia wako. Sema amen. Sema amen. Hata kama ulikuwa umeolewa na wanaume 20, hata kama ulikuwa umeoa wanawake 10, ukishaokoka unafanyika kuwa bikira mpya.
Amen.
Maana yake unakuwa ni mpya, unaanza maisha mapya. Hata kama mtafunga ndoa nyingine ukapata mume wako ambaye Mungu amekuchagulia, au ukapata mke wako ambaye Mungu amekuchagulia, hii tunasema ni ndoa mpya. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Maana yake inakuwa ni ndoa mpya ndani ya nini? Ndani ya Kristo. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo Mariamu alikuwa amejitunza. Angalia habari njema zilivyomjia. Ndio maana Mungu, sikiliza, Mungu asingeenda kwa mtu ambaye sio bikira, kwa sababu alitakiwa mwanamke ambaye hajaguswa na mwanaume ili Mungu apite mahali patakatifu. Sema amen.
Amen.
Hallelujah. Naomba watoto hao mjaribu kuwa nani? Lugugo sasa mtakufukuza, sipendi. Na Alex, taagize kiboko nje. Nitawachapa. Kaa vizuri. Kaa kikanisani. Nikibadilika mnanijuaga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendekeze hao jamani. Esther, kaa nao vizuri. Sikupe jukumu hilo. Wakati wa ibada wewe, yaani wewe shika hata kafimbo pembeni. Chapa. Hao wanatumiwa na shetani sana kuharibu ladha ya ibada, kuondoa hata uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Msikilize. Msikilize. Alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, hawajafanyaje?
Hawajakaribiana.
Hawajafanyaje? Hawajakaribiana. Wewe ni mtu mzima umeshaelewa eti? Hawajafanyaje? Hawajakutana kimwili, ndio maana yake. Hawajakaribiana. Nini kikatokea? Sikia. Sikia. Alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mimba ya Yesu Kristo ilikuja kutoka wapi? Kutoka juu. Kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Ikashuka kwenye tumbo la nani? La Mariamu. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ikashuka kwenye tumbo la Mariamu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Akasema, Mariamu, una mimba? Nina mimba. Ila kwa sababu ni mtu wa haki na anajua hii mimba ni ya nani, kwa sababu taarifa alizipata kwenye kitabu cha Luka 1:26. Luka 1:26 unaweza kaandika hapo. Luka 1:26 tunaona Mariamu alipata taarifa hizi kwa namna gani? Alizipata hapo Luka 1:26 inasemaje? Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu. Alitumwa na nani?
Na Mungu.
Kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira. Nani? Alikuwa nani? Bikira aliyekuwa Ameposwa na mtu jina lake nani? Yusufu, wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Bikira huyo alikuwa nani? Mariamu. Sema amen. Sema amen. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope. Mwambie jirani yako usiogope. Mwambie tena, mwambie tena, mwambie tena. Sijasikia watu wanasema. Mwambie tena, mwambie tena. Yamkini huyo ambaye hasemi usiogope anaogopa. Mwambie tena. Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Maana yake umechaguliwa. Yaani hii ni neema. Yaani ukiwa binti umetunzwa, umejitunza vizuri, Mungu atakuchagua tu na utamtumikia kwa uaminifu. Sema amen. Sema amen. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Haleluya. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi tena. Piga Yesu makofi tena. Kitaitwa kitakatifu, mwana wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo tunaona wakati ameposwa, wakati ameazimu kumwacha, alipogundua na mimba, alikuwa ameshapata hizi taarifa kwamba Mariamu amepata mimba kwa uwezo wa nani? Elekana, kwa uwezo wa nani? Kwa Roho Mtakatifu. Roho alitoka wapi? Kwa hiyo Yesu alikuja kutoka wapi? Moja kwa moja akaingia kwenye tumbo la nani? La Mariamu, bila kukutana mwanaume wa aina yoyote. Na ndio maana Yesu ni mtakatifu, hakuwa na dhambi, hakuzaliwa na dhambi hata ya asili. Nisikize vizuri. Kwa nini? Mungu aliangalia dunia akasema, ni nani atakayemleta? Tulisoma usiku eti Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini? Ulimwengu, hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haleluya, haleluya. Alipiga hesabu, nani atakayekuja kuchukua fidia ya dhambi za wanadamu? Kwa sababu wanadamu wote wametenda nini? Dhambi. Sawa sawa na Warumi 3:23 inasema, kwa maana watu wote wametenda dhambi. Andika Warumi 3:23. Kwa kuwa wote sisi sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Utukufu wa nani? Yaani wewe hapo ulikuwa umeshapungukiwa utukufu wa Mungu. Bila Yesu hauna utukufu wa Mungu. Amen. Kwa hiyo utukufu wa Mungu unakuja kutufunika, unakaa ndani yetu, ni pale tunapompokea nani? Yesu Kristo. Ndio maana nguvu za Mungu zinakaa ndani ya mtu. Ana uwezo wa kutoa pepo, kuponya magonjwa, kufanya miujiza. Ni kwa sababu nguvu za Mungu zimekaa ndani yake, na hawezi kuzipokea tu. Hatua ya kwanza ni kumwamini Yesu Kristo mwenye nguvu za nani? Za Mungu. Sema amen. Ambaye ndiye Mungu mwenyewe. Sasa kuna watu wanasema Yesu sio Mungu. Yesu nani? Sio Mungu. Ukikutana na hoja za namna hii, waambie kwamba mimi naamini Yesu ni Mungu. Kwa sababu gani? Alikuja kutoka wapi? Juu. Akashuka kwa Mariamu akiwa ni Mungu mwenyewe. Alifanyika mwili. Wakati huo yuko mbinguni, anaendelea na majukumu yake ya kawaida. Sema amina. Kwa sababu Mungu ni roho. Ndio maana hata mapepo yanaweza kagawanyika. Majini, sisi tumesomea elimu za majini, tumepitia huko. Majini yanaweza yakagawanyika. Yakagawanyika. Ndio maana unaona pepo limemwingia huyu linasema mimi ni Maimuna, na hapo limemwingia huyu, huyu Maimuna. Jamani, kina Maimuna watakuwa wangapi? Watakuwa wangapi? Kama pepo limemwingia huyu linasema huyu ni Maimuna, mimi ni Maimuna, niko ndani yake. Maana ukimwombea na huyu na mimi Maimuna, kina Maimuna wako wangapi? Ukimwombea na huyu Maimuna, yule mwingine Sharifu, mimi ni mahaba, mimi sasa majini mahaba atakuwa mangapi? Kumbe unagundua kwamba roho ina uwezo wa kujigawanya katika utendaji. Haleluya, Haleluya. Watu wanasema wakati Mungu Yesu amekuja duniani, Mungu mbinguni alikuwa amefanya nini? Na nani alibaki mbinguni? Waulize swali. Kwa hiyo Mungu dunia yote inaongozwa na nani? Mungu wangapi? Si moja. Aliumba mbingu na nini? Sasa hivi hapa Maswa Mungu yupo eti na Marekani tena yupo. Anakuwaje kule sasa? Kama yuko peke yake. Amegawanyika. Anajikatakata vipande. Mguu unaenda Marekani. Kichwa kinabaki Maswa, Mdomo unaenda Singida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana yake kuna kitu kinaitwa Mungu ana sifa kama nne. Ni omnipresent, ni omnipotent. Maana yake omnipresent ni Mungu anayepatikana mahali popote. Hata ukidumbukia ndani ya shimo ukajifukia na udongo, yeye yumo humo. Sio, unaelewa eh? Kwa sababu Mungu ni nini? Ni roho. Roho haina uwezo wa kushikika, haina uwezo wa kuzuiliwa mahali popote. Ndio maana hata mjini nikiwa hapa chini ninaona kinachoendelea Canada, kinachoendelea China, wakati huo huo liko hapa, lakini hata kule lipo. Maanake ni roho, haina mipaka. Haina nini? Haina mipaka. Pigie Yesu makofi jamani. Na Mungu wetu hana mipaka, utendaji wake ni wa milele. Haleluya, haleluya. Sikiliza, ukienda pale anasema hivi, alipokuwa mtu wake akistaki kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri fikiri hayo, tazama malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto. Natamani leo malaika wa Bwana akutokee kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Natamani malaika wa Bwana baada ya kuzaliwa Yesu akutokee kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amina tena. Sema amina. Akutokee kwenye biashara yako, akutokee kwenye uchumi wako, akutokee kwenye ndoa yako, akutokee kwenye afya yako, ukapokee afya mpya. Sema amina. Yesu akazaliwe leo kwenye maisha yako, azaliwe kwa watoto wako, azaliwe kwenye ndoa yako, azaliwe kwenye elimu yako, azaliwe kazini kwako. Sema amina. Sema amina tena. Yesu alipozaliwa kila kitu kilifanyaje? Kilizaliwa. Sema amen. Sema amina jamani. Haleluya. Watu wamesha kusema amina. Ingekuwa kuna wali na nyama hapa, ni sikukuu na ni sherehe na ni harusi, bibi harusi yuko hapa mbele, msingeshangilia na mikono mnawekaga hivi eti. Lakini amina za Yesu mnazibana bana eti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yes, Yesu akazaliwa. Haleluya. Sasa tunapoangalia alizaliwaje pale mbele. Sikiliza. Twende ule mstari wa pili. Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi, zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi, mama yake na mijusi eti. Huyu mamajusi ni watu gani hawa? Mama yake na mamijusi yale makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama yake na mijusi vile vinene vinene. Vimejusi kafiri, tulikuwa tunaita mijusi kafiri. Hapana. Tunaposema mamajusi, mwisho Mungu unaweza ukasema tu itazima.
Nimesha save ya dakika 15 na hii tena. Nimesave ya dakika 15 mwanzoni na hii tena.
Usiongee kwa sauti, unachukua. Haleluya. Mamajusi ni nani? Musa jirani yako, mamajusi ni nani? Au ni mama mjusi? Au mama Justina? Mamajusi ni wataalamu wa nyota. Wataalamu wa nini? Wa nini? Wa nyota. Kwenye elimu ya faraki kuna wataalamu wanaitwa wataalamu wa nini? Wa nyota. Wa kujua kusoma nini? Nyota. Kwa sababu hizi kelele unaweza kusema tu ukairisha. Tunaamini Mungu atafanya mambo makubwa. Sema amen. Kitabu cha Mathayo 1:18 Biblia inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Sema kulikuwa hivi. Sema kulikuwa hivi. Yaani tunataka tujue alizaliwaje. Sema amen. Alipatikanaje Yesu? Tunaposema kuzaliwa kwa Yesu ilikuwaje? Nini kilihusika kwenye eneo la kuzaliwa Yesu? Kwa nini alizaliwa? Tuliona jana usiku. Ijumaa tuligusa hapa kidogo.
Lakini pia ibada ya jioni jana tukaona pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibada ya jioni tulisoma Agano la Kale, tukaangalia kitabu cha Isaya 9:6 na kitabu cha Isaya 7:14. Kama ungefika jana, ilikuwa ni ibada ya baraka sana. Sema amina sana.
Amen.
Yaani mimi nilifurahia. Ilikuwa ibada ambayo ilikuwa ya ajabu sana. Ya ajabu sana. Tulimuona Mungu. Na ndio maana watu walifunguliwa, waliofika kwenye ibada ile, watu wameponywa hapo. Sema amen. Ilikuwa ibada ambayo imejaa nguvu ya ajabu sana. Hata sasa bado Mungu anatembea, naona nguvu ya ajabu. Sema amen. Sema amina. Sikiliza. Tuliangalia kwenye kitabu kile cha Isaya 9:6 na Isaya 7:14. Tukaona alitabiriwa kwamba atazaliwa. Sasa hapa ndio tunaenda kuona kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu. Anasema kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu. Jamani, unaelewa maana ya kuposwa? Unaelewa maana ya kuposwa?
Amen.
Wangapi wanaelewa maana ya kuposwa?
Amen.
Kuposwa.
Hallelujah.
Sio kukopwa. Haleluya. Au kupokwa. Kuna watu wanajua kupokwa au kupurwa angu. Sio kupurwa. Kuposwa. Kuposwa ni kutolewa kishika uchumba. Si mnakijua eh? Au nyie bado tuwaombee. Mtolewe kishika uchumba. Amina eh? Bwana afanye njia. Sema amen.
Amen.
Ya, kuposwa kabla hujaolewa huwa kuna pesa inatangulia kabla ya nini? Ya kuolewa. Huwa kuna mchumba umempata, au mwanaume au mwanamke, umepata mchumba. Umepata nani? Mchumba. Hapa tutakuja tuchomeke ubao kwa sababu hii hapa bati imebinuka, kwa hiyo maji yanadondoka. Tutakuja tuchomeke tu ubao hapa. Mchungaji, umebaki na kibarua cha pale. Pale pale pale. Wakati huo sasa tunaita turubali la kufunga hapo. Ule kibarua cha hapo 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 ndo panatutesa kidogo. Tukimaliza hapa kesi imeisha. Huku wameshanielekeza jinsi ya kuziba hiyo misumari. Hiyo misumari. Taifa tunajitahidi jamani. Mafundi tulikuwa wenyewe ni neema. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Sasa nisikilize. Nisikilize. Baada ya kuwa Yusufu amemposa Mariamu, amemposa, amepeleka kishika uchumba kwa nani? Kwa baba yake. Akamwambia sasa mimi nimempenda huyu binti. Kwa taratibu za Kiyahudi alikuwa binti hawezi kuolewa hivi hivi, hachukuliwi tu kama leo tunapura pura tu, tunapura dirishani anapita ameenda huyo. Hakuna utaratibu huo. Yaani ulikuwa ukikamatwa. Sio mabinti wa leo ndugu yangu. Yaani leo kuna mambo mengi. Dunia imeenda mbali zaidi. Dunia leo imevaa gunia. Imevaa nini? Yaani sio dunia tena, ni gunia. Tungebadilisha tukaacha kuita dunia, tukaita nini? Gunia. Kwa sababu imetoboka toboka, ina mambo mengi. Haleluya. Zamani mabinti, binti kuchumbiwa mpaka uje kwanza kuja kumuona mchumba, hata kama umempenda njiani, kuja kumuona ili uongee naye ni kibarua. Mpaka uende ukafuatilie kwao ni wapi, ukamtafute baba yake, umtafute mama yake, utume taarifa. Wewe uendi, unatuma taarifa kwa wazee wenye hekima, ndio wanapeleka taarifa kwamba kijana fulani amempenda binti yenu fulani. Sasa mnasemaje? Na wao wanaanza kufuatilia sasa, huyu kijana anakaa wapi, anaishi wapi, ana tabia gani za kiroho na za kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna jamii pale inakuwa tayari inakuelewa. Wewe unaishi kwenye watu eh? Unaishi kwenye watu, wao watu hawakujui eh? Unaweza kujikuta wewe hujijui vizuri, lakini kuna watu wanakujua vizuri. Sawa elekana? Hey, kuna watu mimi Majaliwa wananijua kuliko hata mimi ninavyojijua. Kuna watu wanaweza kanielezea kuliko hata wewe na mimi ambavyo ningejielezea. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kuulizia kwa watu, maana ifika wakati Yesu, uongo mwinjilisti, wakati Yesu anaenda kuuliza wanafunzi wake, hivi huko nje wananiita mimi ni nani?
Amen.
Wanasema mimi ni nani? Epi, huko nje huko wanasema mimi ni nani? Maana yake nini? Anajitathmini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ifike wakati tujitathmini kwa kutumia watu wengine. Kuna wakati mimi mwenyewe huwa nauliza watu, hivi Hivi huko Majaliwa wanamjuaje? Wananisemaje huko? Japokuwa kuna mwanadamu anayesema kwa mazuri tu, yapo hata mabaya atasemwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna mwanadamu aliyefanyaje, aliyekamilika. Kila mtu ana nini? Ana mapungufu yake. Inategemeana tu aina ya mapungufu. Sema amen. Sema amina. Inategemeana tu ni aina ya mapungufu gani. Mwingine mapungufu yake tu ni ya kawaida, ambayo ni ya kawaida kabisa, na ukiyazoea unaishi naye vizuri. Sema amina. Haleluya. Sasa ilikuwa ni kazi ngumu sana, na ndio maana tunaona hapa kuzaliwa kwake Yesu Kristo ilikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, alikuwa ni mchumba wa nani? Wa Yusufu, ila hajaolewa, na walikuwa hawajafanya tendo lolote la ngono. Leo mnaita uzinzi. Mabinti hawazini wala kijana hazini. Wanaozini ni watu waliooana, mke na nani? Na mme. Sikiliza, utaipata wapi? Mathayo 19 inaelezea tofauti ya uzinzi na uasherati. Kuna kitu kinaitwa uasherati. Mtu anayefanya uasherati ni yule ambaye hajaolewa wala hajaoa. Halo, halo. Sasa Mariamu alikuwa ni bikira, ndio maana anaitwa ni bikira nani? Mariamu. Kwa nini aliitwa bikira? Kwa sababu alikuwa hajaguswa na nani? Mbona hamsemi? Ni aibu.
Na wanaume.
Sasa imeandikwa pale Bikira Mariamu. Kwani mimi ndo ni maneno ya mchungaji? Eti mtumishi wa Mungu, ni maneno ya mchungaji?
Hapana.
Kwani bikira simeandikwa? Alikuwa bikira, ndio maana anaitwa Bikira Maria. Bwana Yesu asifiwe. Na neno bikira sio dhambi kulisema, na wala sio aibu, wala sio matusi. Waingereza wanaita virginated, virginated one, yaani mtu ambaye hajaguswa. Sasa hivi wewe niulize swali, kwa dunia ya leo, tuache wewe ambaye ulishawahi kuolewa alafu ukatoka kwa mume wako au ukaachika, au wewe uliwahi kuoa alafu ukafanyaje, ukaacha, mkaachana kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wako, yamkini hamkufunga ndoa na nini, kwa sababu ndoa zipo nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia tu uhalisia. Tuwachukue mabinti leo 100 tuwaweke hapa kanisani, alafu na vijana 100, sawa eh? Tuwaweke hapa kanisani, alafu tuwaulize maswali mmoja baada ya mmoja, alafu waseme ukweli, wasidanganye, sawa eh? Wasifanyeje? Wasidanganye. Tuwaulize, hivi ni nani hapa hajawahi kutembea na mwanaume au mwanamke? Kijana wa kiume atuambie, mimi sijawahi kutembea na binti toka nizaliwe, sawa eh? Sawa. Alafu binti aseme mimi sijawahi kutembea na mwanaume toka nizaliwe. Tutapata wangapi?
Kwenye mia unapita wawili. Kwenye mia unapita wawili.
Kwenye mabinti wangapi? 100. Tutapata wangapi? Au hakuna?
Wawili.
Hakuna. Ngoja nikwambie, kizazi cha leo, mimi ni mwalimu, ni huko shuleni huko tunakofundisha huko huko huko, nilikuwa nafuatilia takwimu. Unaulizia binti ana miaka 13 anawajua wanaume wote. Miaka 10 na ngapi?
Tatu.
Kuna kabinti ka darasa la 4 kalimwandikia barua kijana mvulana wa darasa la 5, kanamwandikia barua ya mapenzi darasa la 4. Hebu just imagine, darasa la 4 ni miaka mingapi? Si kama 11. Nakupenda we ni sweet, ni honey. Ni mtoto wa darasa la 4. Si akifika la 7 si hatari? Si atakuwa mwalimu huyu. Tukakamata tukakachapa, tulikakalisha kabinti kadogo, kikaangalia hata kuvaa kajui. Bado kamevaa sketi yenyewe imetoboka hapa, ina katundu. Hapo anasema eti sweet nakupenda honey, unajua wewe ni mzuri. Ndio dunia ilikofika. Dunia imefika huko. Vijana wadogo nawaona hapa. Sio kwamba tunaongea tu. Yaani nakwambia ni hatari, tunahitaji neema. Na ndio maana tunahitaji mafundisho kuwalea katika njia ipasayo Mungu, wamjue Mungu mapema na wajue kuikimbia dhambi. Sikiliza, kuna wakati dhambi tunaikimbia. Ndio maana maandiko yanasema ikimbieni nini? Zinaa. Sema amen. Sema amina. Haleluya. Wewe mchungaji, wewe unatupiga hivi afu kinyume na wewe. Yesu, naomba unisamehe, naomba unirehemu.
Naomba unitakase, naomba unisafishe kwa damu yako. Kuanzia sasa naenda kuanza maisha mapya, naenda kuanza maisha mapya, maisha ya kiroho na maisha ya kimwili. Ninakataa kila roho za giza, roho za kichawi, kila mapepo yanayozuia nisikae kwenye nafasi yangu. Ee Bwana, ninakataa kila dhambi, kila dhambi inayonisonga, inayonizunguka, inayoniotea ili kuharibu maisha yangu ya kiroho na ya kimwili, kwa jina la Yesu. We pepo, achia, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achilia maisha yangu. Kila roho za mauti mlizoandaa ya kwamba sitamaliza mwaka huu, ninasema kwa jina la Yesu lazima nivuke mwaka 2026. Kwa jina la Yesu ninakataa roho za magonjwa, roho za mauti, mapepo, mapepo, maagano, mizimu, roho za kichawi, ninakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu omba, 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 kataa kila roho za mauti unaweza kufuatilia, roho za mapepo, majini, unaweza kusogea hapa mbele. Tuombe haraka haraka, maana mvua inashuka. Sogea hapa mbele, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Linda rapa saka. Ipo damu ya Yesu inapita ndani yako, upo moto unapita ndani yako, kukutenga na roho za mauti, kukutenga na magonjwa. Sogea hapa watoto wote, sogea, sogea. Damu ya Yesu inapita ndani yako, moto wa Roho Mtakatifu unapita ndani yako, nguvu za Mungu zinapita ndani yako. Fumba macho, acha kushangaa nje, achilia moyo wako, achilia nafsi yako, nguvu ya Mungu ipite ndani yako katika asubuhi ya leo. Tunaomba rehema za Bwana zipite ndani yako. Omba rehema, mwambie Bwana nisamehe nilipokosea, nilipotenda dhambi, ninatamani kuanza upya maisha mapya ndani ya Kristo. Natamani unipe nguvu mpya, nitembee na wewe tena. Roho Mtakatifu, nimekurudia wewe katika jina la Yesu. Wabariki watoto hawa, bariki kila mmoja, bariki maisha yao, wafunike kwa damu yako, weka ulinzi. Tunakataa roho za mauti, mapepo, majini, mizimu, roho za kichawi, falme za giza, nguvu za kuzimu, kila mashambulizi, kila mashambulizi, kila mashambulizi, roho za mauti, mapepo, majini mama, majini makata yanayofuatilia watoto hao, yanayofuatilia maisha yao, kwa jina la Yesu Kristo nakemea kila mapepo, majini, mizimu, roho za kichawi, madhabahu za giza, afya zao na zikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Nakemea kila pepo, kila pepo, kila pepo, achilia binti huyu. Haya, mwachilie, mwachilie, rudi kuzimu, rudi kuzimu, rudi kuzimu, rudi kuzimu. Hautamtesa, hautamtesa. Iwe ni jini mama, jini Maimuna, jini Subiani, ninakukemea jini Makata, roho za mauti, magonjwa, mliiba ndoto zake, nyota yake, nyota yake, nyota yake, nyota yake, mmekamata afya yake kwa jina la Yesu Kristo. Kila mnapobana kifua, mmebana kifua, maumivu ya mgongo, kiuno, ninakataa kwa jina la Yesu Kristo. Mmekamata ufahamu, achilia ufahamu wake, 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 mmeshikilia, achilia ufahamu wake. Hiyo mmempeleka mahali ya saba kuanzia sasa, moto unapita ndani yake, inamtenga na kuzimu, inamtenga na kuzimu. Winifrida inamtoa mahali ya saba walikompeleka kuzimu. Hakuna mauti ndani yake, wala magonjwa, wala laana, wala mapepo, majini mama, jini Maimuna, kamata kifua. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninaamuru kila nguvu za giza zimwachilie binti huyu, roho za majini, mapepo, mizimu, roho za kichawi, madhabahu za giza zilizokamata kifua chake, nafsi yake. Wewe pepo aliyekamata na kubana kifua, unayekamata maisha yake, uliyekamata roho yake, majini makata, roho za mauti, ninakukemea wewe mauti, achia, achia, rudi kuzimu, achia, rudi kuzimu, mwachilie binti huyu. Maumivu ya tumbo ninayong'oa kwa jina la Yesu Kristo. Mbariki Bwana hata kijana huyu na mkabidhi mikononi mwako. Roho Mtakatifu mfunike, weka ulinzi ndani yake, achilia ulinzi ndani yake. Hakuna mapepo, hakuna mauti, hakuna magonjwa, hakuna laana, hakuna majini, roho za mizimu, majini makata, majini maaba, majini Maimuna, jini Marohani, jini Sharifu, we jini ondoka, mizimu ya ukoo imwachilie, mapepo, roho za kichawi, roho za kiganga, madhabahu za giza hazina nafasi juu yake. Na mweka huru kuanzia sasa, afya yake na maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Baba, mwafanyie, weka ulinzi ndani yako, tunaomba ulinzi. Roho Mtakatifu funika kila mmoja.
Should be released from your lips tonight. Come on, raise it now. Oh, that's good, y'all. Raise it, raise it.
You provide the fire. I'll provide the sacrifice. You provide the spirit, and I will open up inside. You provide the fire. I'll provide the sacrifice. Hey. You provide the spirit, and I will open up inside. Fill me up, God. Fill me up, God. Fill me up, God. Fill me up. Fill me up, God. Fill me up, God. Fill me up, God. Fill me up.
Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati.